Hamna jambo hapo. Unajua vitu vingine kama hivyo mwanangu, vitu vya kawaida tu. Unaweza kuta matoi matoi tu ya watoto ya kuchezea hayo, hamna chochote hapo.
Afu wenyewe wanasemaje? Pete ikiwa original kichuna haichuniki. Hii kabisa inaonekana inang'aa. Afu yani hii mimi sijawahi kuona pete kama hii mwanangu.
Lete samini icheki kwa sababu mimi hivyo vitu vyangu.
Ah.
Yaani hiyo michezo hiyo sijui ya shaba, masuala ya gold, silver silver mimi nishachezea sana. Wewe lete ni ucheki mzigo wenyewe au vipi?
Ndio vitu vyako hivi au vipi? Ona unaona kama vile mimi mtoto mdogo mwanangu. Sio nasema ucheki tu kila saa. Cheki hapa hapa.
Kwa hiyo niamini au?
Ah, babu. Hiyo hela.
Oya, mbona kama shaba hii mwanangu?
Lete basi kama shaba. Sasa shaba umeng'ang'ania babu.
Sasa sikia. Huo mzigo huo hamna kukaa nao, hamna kuuchelewesha. Huo mzigo cha kufanya tuuze. Uza mzigo huo, mimi nikatie changu nawe bakia na cha kwako.
Kwa nataka kuniambia hii tunapata hela.
Oya, hiyo shaba hiyo mwanangu, yani hiyo hamna nini wala nini. Yani hiyo unapeleka tu sokoni unachukua hela unaondoka. Sio tena uanze kuganda yani.
Sasa mbona babu umewahi kukimbilia nikatie changu nikatie changu. Kama unaleta mteja, tukipata hela tunagawana. Sasa kwani shida iko wapi? Wewe kama mteja yupo, mtafute mteja, tunakuja tunauza tunagawana. Ila hii pete inakaa kwangu.
Sema baridi hata kama ikikaa kwako. Lakini sasa sio mimi naenda kuleta mteja na kuja naye tena unaanza kubadilisha maamuzi. Au maswala tutagombana. Kwa sababu mimi sasa hivi naenda kusaka mteja, nikishapata mteja naleta, unauza, kila mtu anachukua cha kwake. Hamna maswala ya kugandishana wala nini. Hamna maswala ya kukaa na vitu kama hivyo. Hivyo vitu vitakiwa vikae sokoni, sisi tunakaa na hela mzee.
Babu, hela haitaki mambo mengi. Wewe kama umesema na mteja, mtafute mteja tupate hela. Sio tuanze kugombana kugombana tunagombania nini sasa?
Basi fresh wenzetu.
Wangu.
Beno.
Vipi?
Safi.
Mbona nimetoka narudi nakuta umechoka.
Nilikuwa nafua, si unajua nguo zilikuwa nyingi.
Ah, sasa hilo si jukumu lako mtu wangu, nafikiri kama hujafua atafua nani? Mimi mwenyewe unavyonijua mambo ya kufua fua na mimi kama kupika naweza nikakusaidia, lakini kufua
Wewe si mvivu mvivu.
hamna. Si unajua si
Lakini wanaume wenzio wanafanya.
nategemea bwana. Mke wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo bwana, nilipokuwa natoka huko kwenye mizunguko yetu, mimi na Aliomo nimeokota pete.
Pete.
Yapo, yaani hiyo pete ni nzuri hatari.
Kila siku lakini mume wangu nakukataza. Unaokota okota vitu visivyoeleweka utakuja kuniletea matatizo humu ndani.
Mke wangu bwana, yaani wewe kila siku, yaani hauniamini kila siku. Eh? Mimi nimekwambia hii pete ni Yaliomo kaniambia hii pete tunaweza tukapata hela. Tumeikagua pale. Hii yenyewe kabisa inaonekana. Wewe unaona mke wangu ilivyokuwa nzuri. Wewe unaona ilivyokuwa nzuri.
Unaona? Ila inaonekana nzuri.
Eh. Sasa hii pete Yaliomo kaniambiaje? Yeye anaenda kutafuta mteja. Tuuze. Tukipata hela tugawane mimi na yeye.
Sasa mnagawana vipi wakati pete umeokota wewe? Mume wangu unaona kabisa maisha tunaoishi hapa nyumbani, maisha ya ziki kabisa. Leo umepata dili hilo ukauza upate hela tukizi mahitaji yetu hapa nyumbani, nataka ugawane na Eliomo. Ah, wewe nenda kauze ukipata hela tusolve maisha yetu. Maisha yenyewe magumu mume wangu.
Sasa mke wangu, yule rafiki yangu
Haijalishi. Si umeokota wewe umesema?
kwa nataka kuniambia kwamba nikiuza tu tumchinje.
Ndio.
Mke wangu anajifanya mtu wa mipango.
Sio mipango, maisha yenyewe magumu mume wangu. Wewe kitu hicho inaonekana tukiuza tutapata hela nyingi mume wangu.
Ila nzuri.
Eh.
Sasa ngoja mke wangu na mimi ni test. Hapa sije tukaenda kuwauzia wazungu, wanaenda kuvaa huko, mimi sija test. Na mimi angalau nilimbue mwaka.
Mume wangu vipi? Mume wangu vipi? Mume wangu naomba unisikilize. Sasa naomba hiyo pete ukarudishe ulipoiokota. Sijui umenielewa?
Ah, lakini mke wangu, sasa kama itakuwa hela inakuwaje? Si tunakuwa tumekupa hela.
Ah ah, mimi sikushauri tena. Nenda karudishe ulipoiokota ipete matatizo. Unaona sasa hapo.
Nenda kairudishe mume wangu, nenda kairudishe tu. Na usiporudisha tutagombana mimi na wewe.
Sawa. Lakini ngoja nikutupe.
Kaitupe, kairudishe hapo ulipoiokota.
Sawa mke wangu, nikaitupe.
Habari.
Salama kwema.
Mimi namshukuru Mungu. Najua unajiuliza na hatufahamiani kabisa. Lakini mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Na nimeshuka hapo muda si mrefu na pikipiki. Kakangu mimi nina shida. Yaani kuna pochi ambayo nimeidondosha. Hiyo pochi ina vitu vingi sana vya thamani kwa upande wangu. Kuna vitambulisho, kuna picha zangu. Lakini kikubwa kuna pete. Yaani hiyo pete ndio ilionifanya mimi mpaka nianze kuitafuta hivi. Na hiyo pete ni ya thamani sana. Sasa nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa nahitaji kama utamsikia mtu ameokota au anauza hiyo pete, naomba fanya juu chini tuwasiliane. Mimi niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa endapo tu ukifanikisha kuipata hiyo pete. Nakuomba kakaangu.
Kwa hiyo unataka uniambie hiyo pete ina thamani kiasi gani mpaka wewe unaifuatilia?
Yaani ina thamani kubwa sana. Hata nikikwambia ina thamani gani sidhani kama itatosha. Ila tambua kwamba ina thamani kubwa sana. Na ndio maana mpaka naihangaikia hivi. Kwa hiyo kama utamsikia mtu ndugu yangu, samahani tena samahani sana. Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote utakachokihitaji cha pesa.
Sawa. Mimi nitafanya uchunguzi wangu na kama nikigundua kuna mtu yeyote anayo hiyo pete, mimi nitakupa taarifa.
Mimi nitashukuru, ila naomba ujitahidi kakaangu. Yaani nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokihitaji. Chochote kile. Sawa?
Sawa. Bosi huyo hapo kama unavyomuona, mzungu mweusi huyo. Hana kona kona, hana mbambamba, hana sijui nipite hivi niingilie hivi. Toa mzigo, atupe mzigo, tugawane mzigo. Toa shaba hiyo mwanangu.
Yaliomo. Mimi naomba unisikilize. Kiukweli mimi ile pete nimeitupa.
Unasemaje?
Pete mimi nimeitupa. Na nimeitupa kwa sababu ile pete ilikuwa inaniletea mauzauza nyumbani. Yaani imeniletea vitu vya ajabu sana.
Kwa mwanangu, yaani mwanangu mimi unanichukulia kolo, unaanza kuniletea ngonjera, ngonjera, ngonjera. Afu unanichukulia mimi kama vile gazeti la jioni mwanangu, mshamba fulani hivi au sio? Yaani mwanangu tumeelewana fresh. Nikatafute mteja, nimempata mteja, nimemleta hapa, unaanza kuleta itikadi zako zisizoeleweka. Wewe mwanangu, hizo pigo mimi sizielewi. Mimi najua kabisa mzigo unao, toa mzigo tuchukue hela tupite hivi.
Mimi najua mwanangu huwezi kuniamini. Na huwezi kuniamini kutokana na nini ile pesa. Na kweli mimi na wewe tuliongea kuwa tufanye mpango apatikane mteja, iuzwe tugawane. Lakini ile pete
Unatupaje hela mwanangu? Yaani hela inatupwa kweli mwanangu? Sikiliza mwanangu, na mimi nilishajua tokea ile tunaondoka muda ule pale nishaanza kuona unaleta tamaa. Kwa sababu kila kitu ulikuwa unang'ang'ania ile pete kwa sababu umeiokota wewe. Au vipi mwanangu? Kwa hiyo sasa hivi unataka unichezee mchezo, mimi unione kolo, unizulumu hela. Alafu mwanangu mimi mtoto wa mjini. Yaani mimi nimezaliwa hapa hapa mjini, wewe umekuja tu. Hizo pigo unazoenda tutakuja kufanya kitu, yaani tunakuja kufanya na kitu kibaya. Hata kama kitu umekiokota wewe mwanangu.
Basi nisikilize Aliomo.
Ujue mimi mwanangu, tena mwanangu sana. Tumeshapiga dili kibao. Mimi nimekuja hapa mjini, wewe ndio ulikuwa unaniongoza mazingira yote kuhusu pesa. Tunaenda kupiga kazi hii, tunapiga kazi hii. Mimi nakula na mke wangu nyumbani. Sababu ni wewe mwanangu. Sasa hichi kitu kisifanye mimi na wewe urafiki wetu ukavunjika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokwambia kitu kimoja. Ile pete mimi si nimesema nimeenda kuitupa na wewe hauniamini kama mimi pete nimeitupa. Mimi nataka nitafute pesa kwa staili yoyote ile. Ili mradi mimi nikupatie wewe pesa, ili mradi ujue kwamba mimi sijakufanyia roho mbaya.
Oa, yaani mimi huwezi kunipanga hivyo, mimi sio mshamba mwanangu. Alafu maisha yako wewe na thamani ya ile pete vitu viwili tofauti. Yaani ile pete ina thamani kuliko hata maisha yako wewe. Alafu wewe unasema pete umeitupa, sijui utafute hela unirudishie mimi. Oa, mimi sio mjinga kihivyo mwanangu. Yaani mimi nikwambie mwanangu, usipoleta mazingira hiyo pete tukaiuza, ukajifanya mjanja upitie mlango wa nyuma, oya, tunakuja kufanya na kitu kibaya hapa, dakika mwisho urafiki ufe kwa sababu ya hiyo pete.
Yaliyomo. Mimi nimeshakueleza. Kama wewe bado una kinyongo au uamini juu ya hili, hasira zako zikipoa utanitafuta.
Michongo gani tunaleteana? Uliniambia mzigo upo. Nashangaa hadi sasa hizi mzigo hauonekani. Vipi?
Ni kweli bosi, mzigo upo, lakini naomba kwanza tusameane kwa hili lililojitokeza. Ule jamaa mzigo anao na kweli tumekuja hapa tupige hela, lakini yule mtoto kashaanza kuleta tamaa. Alafu wewe mwenyewe bosi unaelewa, mimi sijawahi kufanya dili na wewe likafeli hata siku moja. Na kwa sababu huyu mtoto namuweza, namuweza kwa vyovyote vile, bosi nakwambia nipe dei mbili, mimi nakuletea mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Ila sitaki tena kupoteza muda kama sasa hivi nilivyopoteza. Mimi nimekufuata wewe na dili nimechonga na wewe. Nataka mzigo uwepo.
Naelewa bosi, lakini ameshaanza kuleta tamaa kwa sababu sasa hivi naona anaanza kunizunguka, lakini mimi yule namjua, afu mjini hapa mimi kanikuta. Kwa hiyo hawezi akanipigia kona wala nini akanikimbia. Mimi namtafuta popote alipo, mzigo nakuletea. Nipe dei mbili bosi, nakuletea mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Acha niende.
Poa bosi.
Mume wangu, vipi umesharudisha ile pete?
Naam. Nishairudisha mke wangu. Unajua hata mimi mwenyewe hapa nilikuwa nimekaa nawaza. Yaani nafikiria kitu kilichonitokea muda ule. Nikaona haina haja ya kubaki na kitu kama kile, inaweza ikawa matatizo.
Kama utakuwa umefanya hivyo basi utakuwa umefanya vizuri mume wangu. Maana naona utakaribisha matatizo ambayo hayana hata msingi.
Ah, shemeji. Sasa hizi shemeji yangu.
Salama.
Shemeji, hivi mume wako ananichukuliaje mimi? Yaani ananichukulia mimi mbumbumbu sana au ananichukulia mimi ananiweza sana au? Unajua mume wako tumepiga dili fresh. Lakini sasa yeye naona kama anataka kunizunguka vile.
Mbona kama sikuelewi shemeji?
Yule bwana kama kakuhadisia au hajakuhadisia, yule bwana ana pete. Pete ile tumeiokota wote. Ile pete ameniambia nitafute mteja, nimlete tuiuze tugawane hela. Lakini sasa nashangaa, nimetafuta mteja, nimemleta, anaanza kunizunguka. Ananiambia pete ameitupa. Sasa mimi sitaki kugombana naye, sitaki tufikishane mbali. Naomba umwambie Ile pete ambayo anaing'ang'ania, kwa sababu mimi najua anayo. Sasa kwa sababu anaing'ang'ania, mwambie kabisa ile pete itagharimu uhai wake. Mimi kwenye hela sijawahi kufeli. Yaani kwenye masuala ya pesa mimi huwaga sirudi nyuma. Kwa hiyo sasa nakupa angalizo mapema, umwambie bwana kuhusu hiyo pete, mwenzako kasema itakufikisha pabaya. Serious kabisa nakwambia. Mimi sina masiala kwenye hela, alafu sijawahi kudhulumiwa. Mfikishie ujumbe.
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Karibu kaka, maana nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Unajua unanishangaza sana. Ulijuaje kama mimi nitapita hii njia?
Ni vitu vidogo sana kwangu hivyo. Hivyo wala usiwaze. Vipi kuhusu mzigo wangu? Maana hujanipa majibu yoyote na sielewi.
Kuhusu mzigo wako upo karibuni kuupata, kwa sababu naupambania kila siku kukicha. Naamini sio muda mrefu utaupata mzigo wako.
Mimi sidhani kama nitaupata kwa sababu nimepoteza matumaini kabisa.
Dadangu, labda nikutoe wasiwasi. Mimi kwenye huu mtaa ni sawasawa na chifu, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika mimi lazima nikifahamu. Kona zote za huu mtaa mimi nazifahamu. Yaani hakuna jambo ambalo litatokea mimi nisilipate. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu yoyote ameokota, mimi naamini mtu wa kwanza kuletewa atakuwa ni mimi. Kwa hiyo tu labda wewe nikutoe wasiwasi. Yaani kuwa na amani kabisa, sio muda mrefu unaupata mzigo wako.
Sawa, ila naomba ujitahidi kwa sababu nilikwambia nipo tayari kukupa gharama yoyote ile ya pesa endapo tu utafanikisha kazi yangu. Nakutegemea.
Kama kuna chochote kitu kweli, mimi nitapambana ili nikipate. Kwa hiyo mimi naamini niachie hiyo kazi, nitaifanya kama unavyotaka wewe. Oya Visiga, naona ngonjera zishakuwa nyingi mwanangu. Unanipeleka huku unanirudisha huku. Ile siku nimekutana na shemeji pale nimempangilia aje akuelekeze, naona naye sijui ajaje kukupangilia. Sasa mimi ujio wangu hapa mwanangu, nataka tuitoe hiyo pete tukaiuze.
Yomo. Mbona unashindwa kunielewa? Eh? Nikwambie nini ili unielewe? Mimi nimekwambia pete ile mimi nimeitupa. Pete ile na mauzauza mwanangu. Mimi na wewe tumefanya mishe ngapi? Eh? Tena mishe za hela. Leo hii pete tu tena pete yenyewe tumeokota. Hata bora ningekuwa labda nishaiuza na hela ndani useme uje uniletee mizozo kwamba mama mimi nataka hela yangu. Ile pete mwanangu sio nzuri. Pete mimi nimekuja nayo hapa nyumbani mbele ya mke wangu. Yaani pete naitoa tu. Wewe umeniletea mambo ya ajabu sana. Mimi nikaona sio kweli, nitakaje na kitu cha ajabu? Ingine anakuaga majini yale mwanangu. Eh? Mimi nikasema ngoja nikaitupe. Tena mke wangu mwenyewe akaniambia nenda kaitupe hiyo pete itakuja tuletea shida hapa mtaani.
Haujashangaa wala nini, unataka kunipanga ujue. Alafu mwanangu unajikuta mtoto wa mjini. Wasikiza nikwambie kitu kimoja. Kuhusu pete ile pale ingekuwa inaleta mauzauza tokea ile siku ya kwanza tulivyoiokota pale ingetuletea mauzauza. Mimi nimeanza kuleta mteja, umeona hela atakazianze kutoka unaanza kusema oh sijui mauzauza sijui nini. Sasa ile pete sina mauzauza, nipe mimi nikae nayo. Na ishughulikie ile pete mpaka naiuza afu nakuletea hela. Sio unaweza kusema ina mauzauza. Ina mauzauza vipi? Mbona ile siku ile tuletea mauzauza pale? Wewe mwanangu unataka kunizunguka. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzako mtoto wa mjini. Madili kama yale ndo madili yangu. Nakuja kukuletea watu hapa mwanangu na kuteka kwa sababu ya ile pete ujue.
Mimi mwanangu naona wewe unielewi. Tena unielewi kabisa. Mimi nimeshasema pete nimeitupa. Sasa unajua kwamba tukienda huko tutaipata?
Umeitupa twenzetu basi tukaitafute. Tukishaipata nipe mimi nishughulikie, sina mauzauza. Mimi ndo vitu vyangu vile nishauza.
Mwanangu mimi nimeuza vitu vya ajabu nishindwe kuuza ile pete ile. Ina mauzauza gani? Wewe unataka kufanya wewe, unataka unizunguke zunguke, unipige hela. Sasa kwa mpango wako huo mwanangu hapa uwezi. Alafu mwisho wa siku tunakuja kufanyia na balaa sana kwa sababu ile pete. Ile shaba mwanangu, shaba ina mauzauza gani wewe? Mbona kwa mshamba wewe mtoto? Twende tukatafute hiyo pete bwana tukaiuze. Sasa mwanangu Visiga, kama pete ingekuwa umetupa hapa kwa tulivyotafuta, afu si watu wazima tungekuwa tumeshaiona. Wewe naona ushaanza kuletea habari za ajabu.
Yaliomo. Mbona hutaki kunielewa mwanangu? Mimi nimekwambia pete nimekuja kuitupa hapa. Nimekuja hapa pete nimeirusha maeneo haya haya. Ile pete sio nzuri mwanangu. Ndio maana ile pete tunaitafuta hapa tuioni. Pete ile ina mauzauza. Mbona unashindwa kunielewa mwanangu? Pete mimi nimeitupa.
Ujue na kuangalia tunavyonizungusha. Nimekuja kwako umesema umeleta huku. Tumekuja huku unaweza kuniambia tena si umeitupa hapa afu hatuioni. Sasa sikiliza. Mimi hivyo vitu vyangu afu madili yangu. Nilishakwambia kabisa. Mimi nikishaonaga hela, mwili wangu wenyewe unasisimka. Wewe unasema pete inaleta maajabu, inaleta maajabu gani? Mimi nishauza vitu vya ajabu, nimeuza silver, mimi nimeuza gold. Shaba tu isumbue kuuzika hii mwanangu. Wewe unaweza kuletea tamaa wewe. Sasa nikwambie kabisa. Yaani kuhusu swala la pete hilo, mimi nakumwaga hata damu. Yaani nakuua mapema tu. Yaani asubuhi tu mimi nakuua. Mimi nishauza mpaka majiko ya Wajerumani mwanangu, vitu vya ajabu hivyo. Sembuse hiyo pete tu afu pete yenyewe tumeokota afu unasema inaleta maajabu. Wewe ushaanza kuleta tamaa. Afu mjini mimi umenikuta kitambo. Afu hivyo vitu vyangu. Kukua mimi sioni kazi. Nakwambia tena, mimi nishakwambia nikishaonaga hela mwili wangu wenyewe unasisimka. Sasa unapokuleta hela afu unaanza kuzichezea chezea, unaleta habari za ajabu, labda unijui. Unanionaga tu tukipiga madili ya kawaida, si kusaidia fundi, madili ya udalali dalali, unaniona hivi.
Mimi nisikilize. Ndio maana mwanzo nimekwambia. Kama unaona mimi ile pete nimeuza, basi mimi nitafute pesa nikupe mwanangu, ili mradi mimi na wewe tufanyaje? Tumalizane, tusigombane.
Umeona sasa ushamba unaoleta? Yaani kwa unaniona mimi kolo sana. Yaani unitafutie hivi kitu umekitupa afu unanitafutiaje pesa mzee? Sasa nikwambie, ama zako ama zangu kuhusiana na pete. Mimi nitafanya kitu chochote pete naipata. Yaani mimi nakwambia kabisa, yaani nitafanya kitu chochote pete mimi naipata. Wewe unaleta habari za ajabu unanizungusha unanifanyia nini? Sasa mimi mtoto wa mjini. Wewe mjini umenikuta. Sasa ngoja nikuonyeshe watoto wa mjini tunavyoishi. Unaleta tamaa? Nitakuonyesha mwanangu. Mimi nakwambia.
Na imani unifahamu. Ila mimi nakufahamu vizuri tu. Bila shaka wewe ni mke wa Visiga, si ndio?
Eh, ndo mimi.
Kuna kitu nahitaji nikuulize. Hivi unaweza ukaniambia mume wako pete alipoipeleka?
Kwani wewe ni nani? Kwa sababu mimi sikufahamu, alafu unaniuliza maswali kama hayo.
Usijali kuhusu mimi. Ni mapema sana kunijua. Ila pia ukitaka kunijua utanijua.
Na kuhusu swala la pete, mume wangu pete ameshaitupa.
Naomba umfikishie salamu mume wako. Tena naomba umwambie ile pete aliyokuwa nayo akiitupa nitamuua. Narudia tena.
Mfikishie salamu mume wako. Ile pete aliyokuwa nayo asisubutu kuitupa. Na akijaribu nitamuua.
Yaani afadhali umerudi mume wangu. Hivi unaweza ukaniambia ile pete umepataje?
Pete mimi si nikwambia tuliiokota. Kwa hiyo mke wangu sasa hivi uniamini, si ndio?
Sio kama sikuamini. Nimekutana na mdada, alafu yule mdada ni mgeni hapa mtaani. Yaani amenipa vitisho kuhusiana na ile pete.
Amekupa vitisho?
Ndio.
Amekupa vitisho gani?
Naomba umfikishie salamu mume wako. Tena naomba umwambie ile pete aliyokuwa nayo akiitupa nitamuua. Narudia tena. Mfikishie salamu mume wako. Ile pete aliyokuwa nayo asisubutu kuitupa. Na akijaribu nitamuua.
Mke wangu, acha kujipa pressure. Mimi huyo dada namjua. Huyu mdada alimleta Aliomo kwa sababu ya kununua ile pete. Wao wanaamini kuwa ile pete mimi bado ninayo. Na aliyakuwa ile pete mimi nimeshaitupa. Kwa hiyo hata sikupe pressure mke wangu. Hapa yenyewe unavyoniona nimetoka na Aliomo kule nilipotupa ile pete. Tumeitafuta lakini hatujaweza kuipata.
Mume wangu naomba unisikilize. Tena unisikilize vizuri. Kama hiyo pete hujaitupa naomba wape hiyo pete. Mimi sitaki kugombana na majirani mume wangu.
Mke wangu, mimi pete nimeshaitupa. Na nimeshakwambia kwa pete nishaitupa. Usi unakumbuka siku ile matatizo yaliyotokea hapa? Ilikuwa bado kidogo tu nife. Alafu pete inaendelea kukaa nayo. Si nitakuwa mimi chizi kweli?
Sasa kwa nini rafiki yako kila muda anakufuatilia?
Hiyo ni tamaa ya pesa mke wangu. Yeye anadai kuwa ile pete kama akiuza tutapata hela nyingi. Na isitoshi kashamtafuta mpaka mteja. Na ndio maana hata alimtafuta yule dada ni mteja. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Mimi pete nimeshaitupa. Sawa.
Mimi naona unanichanganya.
Usiwe na pressure.
Unashtuka nini? Unashtuka nini? Hivi umeshindwa kabisa kuifanya kazi yangu, si ndio?
Hapana.
Hivi nikwambie kitu. Yule mwenzio anakuchezea mchezo. Hivi unajua ile pete bado anayo? Hajaitupa. Unalijua hilo? Mimi binafsi nashindwa kumfikia kwa wakati kwa sababu ana kinga kubwa mwilini mwake, na ndio maana nilikutumia wewe. Hivi unashindwa kabisa kuifanya kazi yangu, si ndio?
Lakini naona kila siku unapokuja kwenye maisha yangu unakuja tofauti tofauti. Unajua unanichanganya. Kwani wewe ni mtu wa namna gani?
Ni mapema sana mimi kunijua. Fanya kazi yangu kwanza. Ukitimiza utanijua mimi ni nani. Nakupa chance ya mwisho. Ukishindwa kulitimiza hili, itakuwa. Usishtuke.
Ni awamu ya pili sasa unanitokea katika hiyo staili. Sasa naona kabisa wema wangu unaenda kuwa msiba.
Na tamaa ya pesa inataka kuniponza.
Unajisaulisha? Nakuuliza, unajisaulisha? Hujui chochote? Nilikupa kazi lakini umeshindwa kuifanya kwa ufasihi, si ndio? Sasa mimi labda nikwambie kitu. Tena nikufungue tu ujue. Ile ndoto unaohisi ni ndoto kwako, wala sio ndoto. Ule ni uhalisia ambao utakuja mbele endapo utashindwa kufanya kazi yangu. Na kingine, wewe unajifanya ujui, lakini unajua. Wewe na Visiga si ndo mlokota ile pete? Unashtuka nini? Umekumbuka eh? Sasa basi, hii vita mlioianzisha na mimi mtaimaliza vibaya.
Sasa mimi ule ulikuwa kama msaada kwangu, lakini sasa hivi limeshakuwa kama deni. Je, itakuwaje sasa kama nikiamua kuachana na huo mpango? Kwa sababu hauna faida zaidi ya kutaka kuhatarisha maisha yangu.
Kirahisi rahisi tu, si ndio eh? Unataka kuachana na kazi ambayo mimi nimekupa. Unaanzaje? Hivi unavyofikiria mimi nitakuruhusu uache hii kazi? Yaani wewe huwezi kuchomoka katika mtego wangu mpaka ufanikishe kazi yangu. Sijui unanielewa vizuri. Na kingine sasa, na kama utasubutu kuiacha hii kazi nilokupa, basi mwili wako utakuwa halali yangu.
Dada, kwema? Dada. Vipi, mbona unaangalia jicho kama hilo aliyakuwa mimi na wewe tufahamiane? Dada. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Hivi unanifanya mimi mtoto eh? Au unanichukuliaje mimi? Unanijua?
Hapana, mimi sikufahamu.
Sasa hii vita uliojiingiza itakugharimu, kwa sababu huijui mwanzo wala mwisho wake.
Vita? Vita gani mimi nimejiingiza dadangu? Alafu mbona mimi hapa mtaani sina ugomvi na mtu yoyote? Dada, mimi mbona sikuelewi? Mimi na wewe ndo kwa tunakutana leo. Unaniambia nina vita. Nina vita gani dadangu?
Nisikilize. Mimi nakufahamu mwanzo mpaka mwisho. Na ninakufahamu vizuri tu kuliko wewe unavyojijua. Sasa katika hii vita ambayo wewe umejiingiza itakugharimu. Na usipoangalia nitachukua mpaka uhai wako.
Dada, samahani. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kama kuna kitu nimekukosea, alafu mimi mwenyewe sijajua, naomba uniambie kwamba bwana mimi umenikosea kitu fulani. Kwa sababu mimi binadamu, huenda kawa nimekufanyia kitu bila mimi mwenyewe kujua. Sasa ukiniambia hivyo dada yangu, kiukweli unanitia mashaka.
Nilishakwambia kaa mbali na hii vita. Ila kwa kuwa umejiingiza bila kutaka na bila kujua kinachoendelea ni nini, itakugharimu.
Wewe mume wangu, mbona hivyo? Yaani umepooza, umekaa kama mtu mwenye mawazo, shida ni
Mke wangu, wewe acha. Kiukweli mke wangu, yaliyomo alipofikia ni pabaya sana. Nasema pabaya kwa sababu kiukweli amebadilika. Huwezi amini mke wangu. Yaliyomo amefikia hatua ananitumia mpaka watu waje kunitishia maisha.
Jamani, Yule si rafiki yako kabisa yule.
Kweli mke wangu ni rafiki yangu, lakini ni kweli rafiki yangu, lakini sasa kikweli mpaka mimi mwenyewe naogopa. Leo kipindi natoka kazini nimekutana na mdada mmoja. Yule dada kiukweli mimi nimeshindwa kumuelewa. Kwanza cha kwanza alikuwa ananiangalia sana. Yaani alikuwa ananiangalia ile jicho la, yani jicho ni la kutisha. Mimi nikashindwa kuvumilia. Nikamuuliza dada, mbona unaniangalia sana? Kiukweli yule dada majibu aliyonijibu ni ya kutisha. Na ndio maana mpaka sasa hivi nimekaa hapa kila nikifikiria sipati jibu. Alafu kingine ninachojiuliza, yule dada kwenye swala la pete hayupo. Mimi sijawahi kumuona hapa mtaani. Yaani ni mgeni kabisa,
Lakini mume wangu juzi si nilikwambia mimi wewe? Ukaniambia oh, huyo mteja wa pete huyo. Sio wewe ulionijibu hivyo. Hivi ya mambo ataishiaje? Unajua tunapoelekea pabaya.
Lakini mke wangu, yule dada alikufuata wewe siku ile ndio yule mteja wa pete. Lakini yule alonifuata mimi leo, hapana, yule sio mteja wa pete. Kwa sababu kwanza cha kwanza ndio siku yangu ya kwanza kumuona. Alafu nilipomuona alikuwa ananiangalia kwa hasira sana. Nashindwa kuelewa kwa sababu kila nikifikiria sipati jibu.
Sasa tutafanyaje? Maana sasa tunapoelekea tunaelekea pabaya. Au twende tukatoe taarifa kwa mwenyekiti mume wangu.
Sasa mke wangu, hili swali lipofikia hata ukienda kwa mwenyekiti anakuambia nini? Au unaenda kumwambia nini? Na hali ya kuwa mimi nimeshasema pete nimeitupa. Eh? Ingekuwa labda tumezulumiana pete ipo, nimemdhulumu pesa sawa. Pete haipo. Ni yeye tu ambaye ni jilasi yake ambayo bado iko moyoni. Sasa tunaenda kwa mwenyekiti, sikusumbua watu ambapo hakuna faida yoyote.
Lakini nawe mume wangu umezidi. Humu ndani sasa hivi hatupangi, hatuli, hatufanyi mambo mengine yoyote, hatupangi maisha kwa sababu ya vitu hivyo. Kila siku nakukanya, acha kuokota vitu visivyoeleweka.
Mambo.
Poa, afadhali nimekuona Nasma. Kwanza vipi mzima?
Mimi mzima, sijui wewe ulikotoka.
Mimi niko poa. Nasma, naomba ongee na kaka yako yaliyomo. Kaka yako anamtishia maisha mume wangu.
Kuna nini kwani?
Nasma, kaka yako na mume wangu waliokota pete. Na ile pete walielewana wakauze. Lakini mume wangu baada ya kurudi nyumbani ile pete ilikuwa na mauzauza. Na mimi nikamshauri mume wangu akaitupe ile pete. Lakini jambo la kushangaza, kakako kila anapomuona mume wangu anamtishia maisha.
Umesema hiyo pete ina nini?
Ile pete ilikuwa na mauzauza na ndio maana nikamshauri mume wangu akaitupe.
Mimi nahisi hiyo pete hiyo ndio hizi zinakuaga za majini. Vipi kaka? Nimekutafuta kote huko sijakuona. Ulikuwa wapi?
Yaani hapo tayari najua kabisa tumbo limeshaanza kucheza cheza. Na mimi nilikuwa nakusubiria tu uje ili nikuelekeza ukachukue vitu pale kwa Mangi dukani upike ule. Kwani kuna tatizo lingine?
Ngoja nikuulize kaka. Ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Visiga? Mbona sielewi?
Masuala ya kuhusiana na mimi na Visiga naomba uachane nayo. Kwa sababu Visiga anataka kunifanya mimi mtoto mdogo. Alafu asichokijua mimi mjini nimezaliwa, yeye mjini amefanya kuja. Kwa hiyo hayo masuala anayotaka kuniletea tutafikishana pabaya. Mimi na Visiga tumeokota pete. Ile pete ile kitu cha shaba kabisa kile pale mdogo wangu. Alafu mwenyewe unaelewa mimi kaka yako ile ndo michongo yangu.
Kaka, mimi nishakwambia achana nayo na hiyo pete. Achana nayo, itakuja kukuletea matatizo.
Wewe hakuna kitu chochote ambacho unakielewa kuhusiana na madili yangu. Alafu ile pete ina thamani. Shaba ile mdogo wangu tukishauza tu yani tunavunja kile kibanda alotuachia mama, tunajenga kibanda kingine. Kwa sasa huu mpango mimi ninaofanya mpango wa hela. Na ule Visiga mimi nishamwambia. Kuhusu hela wewe mwenyewe unanijua mimi. Yaani mimi kuhusu hela sinaga masiara. Kwa Visiga nimeshamwambia kabisa hii pete Uwe umeificha, sijui umeitupa, umeifanya, najua pete anayo na nitafanya mpango kwa njia yoyote pete niipate, niuze, nimgaie chake na mimi nichukue changu. Na akiendelea kunizungusha zungusha, mimi nitamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo naomba mambo yangu mimi na Visiga usiyaingilie. Wewe jua kula, kwenda chooni na kuvaa basi.
Kaka,
Hivi mume wangu, sasa hivi mundani tushaanza kufichana, si ndio? Uliniambia pete umeshaitupa. Na hiyo ulioshika mkononi nini?
Sasa mke wangu, kwani hii pete ina shida gani? Eh? Nilikwambia pete nimeitupa, lakini ndio hii imerudi.
Kwa hiyo unaniona mimi sina akili au vipi? Au unanichukuliaje? Unaniona mimi mtoto mdogo?
Yaliyomo, tuliongea kuhusu ule mzigo. Ukaniambia kwamba utaniletea. Naona kimya mpaka leo. Tuwazidi kupotezeana muda.
Ni kweli bosi, lakini huo mzigo mimi bado naufuatilia. Sema kuna changamoto zilijitokeza, ndio maana nikashindwa kuupata huo mzigo. Lakini mpaka sasa hivi naongea na wewe hapa, nimetoka pia kufuatilia huo mzigo. Kwa hiyo bosi wangu, mimi naamini mzigo utaupata sio muda mrefu.
Unajua napoteza hela nyingi sana. Naenda narudi, naenda narudi. Siku zinazidi kwenda, napoteza pesa yangu nyingi kwako. Ujali hilo.
Mke wangu, hii pete haina shida yoyote. Sawa, na mimi binafsi siwezi kutupa hela. Hii ni hela. Hivi mimi nitakuwa na akili timamu kweli? Maisha tunayoishi hapa nyumbani unaona mazuri? Nimeshaambiwa hii ni pesa. Kwa hiyo siwezi kutupa pesa. Unanielewa mke wangu?
Ina maana kelele zote unazogombana na rafiki yako Yaliyomo, unamdanganya kwamba pete mimi nimeshaitupa, pete mimi nimeshaitupa. Kumbe ulikuwa unafiki tu ule, si ndio?
Naelewa bosi jinsi gani unapoteza gharama kwa sababu ya huo mzigo.
Yaliyomo, kama kazi imekushinda, niambie nitafute mzigo sehemu nyingine. Maana naenda narudi sioni faida yoyote. Napoteza hela tu. Kumbuka hii issue kama haijakamilika, unalipa gharama zangu zote.
Bosi, labda mimi nikutoe wasiwasi, kwa sababu mimi na wewe hatujaanza kufanya kazi leo, na unanifahamu kabisa utendaji wangu wa kazi. Mimi sidhani kama hili swala ambalo unalifuatilia litashindwa kwenda muda mrefu na kuisha, kwa sababu pete kama pete mimi najua kabisa yule jamaa anayo. Kwa ni swala tu la muda, nitafanya juhudi zangu zote, nitaipata pete, nitakuletea bosi wangu. Usiwe na wasiwasi.
Mke wangu, kwenye pesa hakuna urafiki wala hakuna ndugu. Huyo mwenyewe Yaliyomo anaweza nikampa hii pete akauza. Mimi mwenyewe akanidhulumu vile vile, akanigeuka. Sasa kwa nini nisimgeuke yeye wakati mimi ndo nimeokota? Kabla yeye hajanigeuka. Yule anajifanyia mtoto wa mjini kwa sababu mimi nimetoka kijijini, nimekuja hapa nimemkuta yeye. Na mimi nilijua tu. Ndio maana nilimwongopea kwamba pete nimeitupa kwa sababu anaweza akanigeuka.
Sasa nisikilize. Kama hutaki kunisikiliza mimi na hutaki mimi na wewe letu liwe moja, kunisikiliza mimi mkeo, naenda kumwambia Yaliyomo yote kuhusiana na hiyo pete.
Labda tufunge mkataba. Kwa lini huo mzigo naupata?
Naomba univumilie ndani ya siku 3.
Natumia pesa. Nitarudi tena.
Sawa bosi, lakini siwezi kukuangusha.
Sawa.
Kwenda kumwambia Alio, mimi na wewe tutagombana. Nimeshakwambia hii pete ni pesa. Na kama pesa siwezi kutupa pesa. Sasa basi, kama unaona na kuchelewesha kuhusu hii pete, utafanya maamuzi na wewe.
Mume wangu, yaani toka umevaa hiyo pete umekuwa mtu wa tofauti kabisa na maamuzi yako yani ya ajabu. Yaani umebadilika kabisa. Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa kwa nini lakini.
Mimi nilichobadilika nini? Eh? Nini nimebadilika mimi? Mimi nipo kawaida. Na nipo kama ulivyonizoea. Hakuna kitu chochote kinachoendelea kwenye mwili wangu. Sasa umeng'ang'ania, oh, tangu umevaa hiyo pete nimebadilika. Nilichobadilika mimi nini? Nisikilize. Kama huwezi kuishi kwenye mfumo ninaotaka mimi, basi beba vitu vyako uondoke. Sawa?
Kwa hiyo mume wangu umeamua hivyo. Yaani niondoke kwa sababu ya hiyo pete. Kwani hiyo pete ina nini? Au inakusaidia nini wewe hiyo pete? Yaani sasa hivi humu ndani maelewano hamna kwa sababu ya hiyo pete.
Wewe unasema mimi nimebadilika. Nina manyoya? Eh? Au huko nyuma ninamkia? Nisikilize. Nimeshakwambia. Kama unaona mimi ninavyoishi upendi, beba kila kitu chako ondoka kwenu. Unanielewa? Sitaki sijui nimebadilika, sijui nina nini, sijui nina nini, sitaki.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani unafikia mpaka tuachane kwa sababu ya pete. Hivi hiyo pete ina nini?
Kele, funga mdomo wako. Na nisije nikasikia tena unaongea kuhusu hii pete.
Mpenzi wangu, mimi na wewe tuna muda mrefu hatujaonana. Alafu tangu nimerudi kuna kitu nimekisikia kuhusu pete, na hiyo pete unagombania na Visiga. Hivi hiyo pete ina umuhimu gani?
Sasa wewe hapo kinachokupa wasiwasi hapo ni nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi mtu wa michongo ya hela. Kwa hiyo ninapokuwa naona kitu ambacho kinahusiana na pesa, siwezi kukaa mbali nacho.
Lakini hii pete inavyoonekana sio mzuri kwenu.
Sasa sio usalama vipi? Kwa sababu ile pete mimi naelewa, pete ile tumeiokota na ile pete ni pete mzigo wa shaba ule. Wewe unajua mambo ya shaba wewe? Ile shaba ile pesa kabisa. Kwa hiyo ndio maana mimi napambania pesa ile pale ili niipate nifanye mambo mengine. Sasa wewe shida yako iko wapi hapo?
Lakini mambo ya pete na mimi mbona vitu viwili tofauti? Mimi nina haki yangu na kazi yako pia muda mwingine. Lakini wewe tangu mmeokota hiyo pete sijui mmechimba, mimi sijui. Kuwa na mimi karibu hutaki. Unadili tu sehemu moja.
Sasa pete tupo kwenye mpango wa kuiuza na ule Visiga anachokifanya ananizungusha mimi kila siku. Alafu na maswala kulalamika sijui mapenzi sijui mapenzi. Kwa hiyo unataka tukae pale nyumbani tung'ang'aniane tu au sio? Hizo hela za kusuka utakuwa unapata wapi? Mimi nafanya huu mpango kwa sababu najua una pesa. Alafu hivi vitu mimi nishafanya sana vitu vya madini, mambo ya shaba, mambo ya silver, mambo ya gold ndio vitu vyangu. Mimi nikishaonaga pesa ndugu yangu mimi nadili na pesa. Hayo masuala ya mapenzi tunajua tunafanyaje. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Tunaendelea na mapenzi au unaachana na mimi? Kwa sababu mimi mwenzako kwenye swala la pesa niko tayari kukuacha asubuhi. Nakwambia ukweli.
Jamani, hamna mtu asiambiwa. Sasa mimi nina makosa gani? Mimi mpenzi wako lazima nikuambie. Kama kazi kuna muda wake na mimi pia nina haki yangu, nisikuambie nani nikamwambie. Hayo mambo ya kuachana sasa nitokea wapi?
Sasa ndo unakuja kuniambia ujinga ujinga ukusema mimi niachane na masuala ya hela. Utakuwa una akili kweli wewe? Mimi napambania hili jambo kwa sababu lina hela. Najua kabisa tukishauza ule mzigo mimi natoa kile kibanda naweka kibanda kingine pale. Yule bosi ambaye nampambania kuhusu hili dili, bosi ana hela. Yaani nikishampa tu ule mzigo, tunapewa hela, tunabadilisha maisha. Na ule Visiga yeye anachokifanya anataka nigeuke mimi. Sasa hajui kama mimi mwenzake mtoto wa mjini. Ndio maana nakwambia haya mambo niache niyafuatilie mimi mwenyewe. Ukiona tumeshindwana, utachagua mwenyewe, usuke au unyoe.
Haya sawa.
Shoga yangu, siku ile ulimalizana vipi na ule mtu? Maanake alikukaa kooni, nikasema kwa sababu shoga yangu namjua, muongeaji mzuri pale hapaharibiki kitu. Ah, mlimalizana vipi?
Wewe nayo sahau tu. Kwanza mimi na mambo yangu kichwani sikusahau.
Alafu Nipe, mbona siku hizi umebadilika sana tofauti na ninavyokufikiria mimi? Yaani umekuwa kama mtu muda wote mwenye mawazo. Kwani unawaza nini?
Matatizo yote haya mume wako ndo aliyosababisha. Yaani penzi yangu sasa hivi halinogi kabisa. Eti sababu pete.
Ukiongelea swala la pete, sasa sana unakitonesha kidonda changu. Humu ndani na mume wangu hatuelewani, hatupangi maisha, hatuli, hatufanyi kitu chochote unavyokuambia. Sababu hiyo hiyo pete. Siku alivyokuja na hiyo pete akaivaa ndo kila kitu kikaharibika Nipe, huwezi kuamini. Mume wangu akawa kama kiumbe cha ajabu, yani mpaka sasa hivi amani hatuna humu ndani.
Tatizo wanaume wetu wana tamaa. Hivi kwani hawajaona kazi za kufanya? Kwa hiyo pete wameokota tu njiani, wanajua ndo watapata utajiri kwa sababu ya hiyo pete.
Mimi naona wanazidi sana kufuata vitu vya kwenye michezo. Unajua michezo muda mwingine nayo inapotosha. Sasa wewe utaokotaje kitu ambacho hukijui wala nini? Nipe, nimeongea mpaka mume wangu kafikia hatua tuachane eti jamani kwa sababu ya pete. Hivi ninavyokuambia muda wote naenda kwa wifi, nataka nikamuelezee kila kitu. Maanake naona sasa ndoa yangu inapoelekea pabaya. Sababu nini? Pete. Hii pete mimi inaniumiza kichwa. Pete hii ina nini?
Mimi mwenyewe ndo kama nilivyokuambia, penzi yenyewe kweli ishaharibika. Kwa ndo maana nikaja hapa nijue unanisaidia vipi.
Kwenye swala la kukusaidia shogangu, we pambana tu na mahusiano yako. Mimi mwenyewe kwangu kuna doda. Mtu nakwambia mpaka nataka kuandikiwa talaka. Ah, mimi hapo nakusaidia nini?
Sawa.
Afadhali nimekuona. Maana nilipanga jioni ya leo nije nyumbani kwako, lakini kwa sababu tumekutana hapa, ngoja tuongee tu hapa.
Hakuna shida shemeji yangu, wewe zungumza tu.
Shemeji, mimi na mume wangu maelewano hakuna mpaka sasa hivi.
Yaani shemeji, unaposema kwamba wewe na mume wako hakuna amani, unanishangaza kwa sababu mimi ninachokijua wewe na bwana Visiga hamnaga ubaya. Na sijawahi kusikia malalamiko ya kugombana gombana. Sasa kuna shida gani mpaka leo unakuja kunishtakia?
Ninavyokuambia hakuna amani inamaanisha mimi na mume wangu maelewano hakuna, na yote kwa sababu ya pete. Pete ile alikudanganya kwamba pete ameitupa, lakini pete mume wangu anayo.
Kwa hiyo Visiga pete hajaitupa. Kwa hiyo Visiga kile kitu ambacho alikuwa anafanya cha kunizungusha mimi kwamba pete ameitupa na akanipeleka mpaka mahali ambapo anasema kabisa hii pete ndio sehemu ambayo ameitupa. Tumeitafuta bila kuiona. Kumbe pete anayo, ananichezea mchezo.
Alikudanganya. Mume wangu pete anayo, na hiyo pete ndio inasababisha ugomvi ndani ya nyumba kila siku, hatuelewani. Kwa hiyo shemeji, hivyo ukae ukijua kwamba pete mume wangu anayo, na naomba ukaichukue ile pete, labda tutakaa na amani.
Sasa shemeji, kuhusu hilo swala wewe usijali. Mimi nitakuja pale, nitaichukua ile pete, nitaenda kuiuza.
Mambo vipi? Yaliyomo. Kusalimia.
Kwa mimi unaniona mbumbumbu sana, yani sijielewi. Huu mguu ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako. Nimeambiwa kila kitu kuhusu pete na mke wako. Ndio maana nikasema nikutafute tujue kuhusu hilo swala la pete tunafanyaje. Bwana Visiga, wewe pete unayo. Sasa cha kufanya, twende tukachukue pete, tukaiuze, kila mtu achukue pesa yake.
Yaliyomo. Sikiza nikwambie. Pete kweli mimi ninayo. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Kwenye maisha kitu kinachoitwa pesa au mali kina uzito mkubwa sana. Hicho kitu kinakuwaga kinaga ndugu wala rafiki. Hichi kitu nilichokifanya mimi huenda hata wewe ungekifanya. Kwa sababu hii pete si tumeokota mimi na wewe. Sasa kwa nini wewe umeenda kutafuta mteja na umeongea naye wewe? Maana yake si ulikuwa unataka kunidhulumu? Sasa mimi nimekuwahi kabla wewe hujaniwahi. Na nikwambie tu kitu kimoja. Hii pete kwa sasa ni mali yangu.
Yaani kwa hiyo sasa hivi ishakuwa ya kwako, sio ya kwetu tena.
Ulizamilia kabisa kunidhulumu na mimi nilijua. Na ndio maana kila nikija unanipiga piga danadana, mara nimeitupa, mara si nimeipeleka huku, kwa sababu tu hiyo pete uwe nayo peke yako. Sasa basi, mimi nishakwambia mwanzo kabisa tunaanza ili picha. Mimi kuhusu hela sijawahi kufeli. Yaani kwenye pesa sijawahi kudhulumiwa hata siku moja. Kwa sababu tunanionaga tukipiga haya madili madogo madogo haya tunagawana pesa, basi kwenye huo mchongo mkubwa, mchongo wa shaba, unataka mimi uniweke pembeni.
Kwenye michongo ya pesa hujawahi kufeli, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, kwenye mchongo wa hii pete umefeli. Na maanisha siwezi kukupatia. Kama urafiki ufe. Narudia tena, siwezi kukupatia pete. Kama urafiki ufe.
Umchongo hautoishia hapa. Nitakutafuta tena.
Nyie binadamu waga tu wajinga. Si ndio?
Kwa nini?
Unajifanya hujui. Unajifanya hujui na kuuliza? Wewe si nilikupa kazi wewe. Kwa hiyo umeshindwa kuifanya, ukaamua uifanye kazi ya mtu mwingine kwa ajili ya pesa, si ndio?
Unajua nashindwa kukuelewa unazungumzia nini. Kwa sababu mimi na wewe tumeshapanga kabisa kwamba nikutafutie mzigo wako nikukabidhi. Sasa unahusisha vipi mtu mwingine?
Lakini si nilikuahidi nitakupa pesa nyingi. Ukanichukuliaje? Alafu nikwambie kitu kimoja. Ulichokianzisha mimi nakimaliza. Na ifikie hatua tusilaumiane na usinione mimi mbaya, kwa sababu umenitafuta mwenyewe. Hivi unajua ile pete ina thamani gani kwangu? Na nilikwambia toka mwanzo. Kwa hiyo ukaniona mimi mjinga. Sasa subiri nikuonyeshe. Hayo maumivu ambayo unayapata mara mbili yake ninayoumia mimi baada ya kupoteza pete yangu. Sasa hii adhabu niliyokupa haitoshi. Visiga, nilikufuata kistaarabu tu, lakini hukutaka kunielewa. Na nilichokuja hapa mimi sijafuata maneno. Naomba unipatie hiyo pete ili niondoke.
Dada, hii pete siwezi kumkabidhi mtu yoyote. Hii pete kwa sasa imeshakuwa ya kwangu, na ndio maana nimeivaa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo kama umekuja hapa kwa ajili ya hii pete, dadangu, sitokupatia hii pete. Nadhani umenielewa.
Unachokiongea unamaanisha?
Ndio.
Labda nikuulize kitu. Hiyo pete unajua ni ya nani? Ina kazi gani? Unajua hilo? Au unaing'ang'ania tu? Naomba unikabidhi hiyo pete.
Sasa mimi nijue pete ya nani, ina kazi gani, inanisaidia nini? Hii pete mimi nimeokota na nimeamua kuivaa. Na kama nimeshaivaa basi hii ni ya kwangu. Kwa sababu mimi sijamkaba mtu au sijaenda kuiba chumbani kwa mtu. Pete mimi nimeiokota. Sasa ukiniambia eti naomba hiyo pete, mimi nitaamini vipi kama hiyo pete ni ya kwako?
Sijafuata malumbano.
Nimekuja kufuata pete, naomba unikabidhi.
Ukabidhi pete, si ndio? Sawa, chukua.
Ziada, naomba unisikilize kwa makini. Na imani hunijui na wewe wala sikujui. Ila nimekuja kukupa onyo au angalizo katika hili. Naomba achana na habari ya kufuatilia ile pete. Itakuponza.
Wewe ni kama nani uniambia hivi? Unajua huu mzigo nimefuatilia toka lini? Leo hii unakuja kuniambia tu eti achana kufuatilia hii pete. Wewe kama nani? Umetoka wapi? Huwezi ukanizuia nisifanye jambo langu kwa sababu yako wewe. Unajua nimepitia magumu mangapi kuhusu huu mzigo? Nimefuatilia muda mrefu na nishapoteza gharama zangu nyingi. Kiufupi, siwezi mimi nikaacha kufuatilia huu mzigo. Sijui unanielewa?
Unajiamini sana eh? Mm? Sasa basi, nakutahadharisha tena. Tena nakupa onyo. Endapo utaendelea kuifuatilia ile pete, basi mwili wako utakuwa halali yangu.
Sawa. Kwa maana nataka kuiba hii pete, si ndio? Eh?
Hapana, sina maana hiyo mume wangu. Unajua hii pete itatuletea sisi matatizo. Ndio maana nataka nichukue nikaitupe.
Wewe ukaitupa hii pete na kuhusu nini? Inakuhusu nini hii pete? Wewe mwanamke umetumwa nini wewe? Ama kweli kweli usimwamini mtu katika hii dunia. Mpaka wewe mke wangu anataka kunigeuka mimi? Eh? Nikajua mimi na wewe tutakaa likawa letu moja. Unataka kuniibia pete? Sasa nisikilize. Beba kila kilichokuwa chako uondoke. Umenisikia? Ondoka! Nimekwambia ondoka.
Pesiga, mimi nimekuja tu kibinadamu na kwa ustaarabu tu. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ili kupata usalama wa maisha yako na familia yako, naomba tu nikabidhi hiyo pete.
Kitu gani?
Mke wako kwa sasa ninaye mimi, na siwezi kumrudisha mke wako mpaka pale utakaponikabidhi pete yangu.
Sasa wewe alikwambia kwamba huyo mwanamke ana thamani kwangu kushinda hii pete ndani. Huyo mwanamke kwangu hana thamani. Kama ulitarajia kuwa umchukue ili mimi nikurudishie hii pete, nikwambie kitu kimoja, hapo umefeli. Mimi siwezi kukupatia hii pete.
Sawa.
Na labda nikwambie kitu kingine. Kwa sasa wewe mwanamke utaamua wewe. Kama kumuua, kumchinja, kumla nyama na huo shetani wako utajua wewe. Ila kuhusu swala la mimi kukupatia wewe pete,
Dadangu, hilo sahau. Siwezi kukupatia pete.
Usiniogope. Mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi ni mtu mzuri sana. Natambua mimi ni mkombozi wako katika matatizo yako. Mimi najua unayoyapitia katika ndoa yako. Mume wako amebadilika sana, si ndio?
Ndiyo.
Na amebadilika baada tu kuipata ile pete. Sawa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi nitakusaidia kwenye ndoa yako. Lakini na wewe pia kuna kazi yangu nahitaji unifanyie. Usiogope, sio nzito.
Kazi gani?
Sio nzito na wala sio ngumu. Mimi nahitaji ile pete aliyokuwa nayo mume wako. Na mtu pekee wa kuniletea hiyo pete ni wewe. Ninachokihitaji, ukitoka na hapa, fanya kila unaloliweza ili mimi niipate ile pete na uniletee.
Sawa, ila naomba uniachie niondoke.
Mimi sio mtu mbaya, na ndio maana nikakwambia toka mwanzo nipo kwa ajili ya msaada kwako. Ninachokihitaji, naomba uniletee pete kutoka kwa mume wako.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Hivi ni mwanamke wa aina gani? Ni mwanamke gani ambaye usiosikia kwenye kichwa chako? Mimi si nimekufukuza wewe? Kilichokuleta hapa nini? Yaani nimetoka narudi tena naona umerudisha tena nguo zako hizo. Ondoka, nimekwambia sikutaki.
Mimi hapa nyumbani kwangu na siwezi kuondoka.
Siwezi kuondoka kati wewe mwizi. Mimi naweza nikakaa na mwizi hapa nyumbani kwangu? Wewe si mwizi wewe. Sikutaki hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Beba kila kilichokuwa chako. Mwanamke gani usiokuwa na maarifa wewe? Yaani unafikia kipindi unataka kumwibia mume wako. Sasa sikiliza. Nimeshakwambia hapa kwangu sikutaki.
Siondoki.
Mke wangu.
Wisiga, habari yako?
Naam. Safi kwema.
Kwema za siku.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Safi, nimekutafuta sana. Nilikuwa na shida na wewe.
Ulikuwa na shida gani?
Nataka tufanye biashara ile pete.
Kwa unamaanisha kuwa unataka tufanye biashara kuhusu ile pete?
Ndiyo.
Ah. Sawa. Tunaweza tukafanya biashara. Lakini mimi naomba unihakikishie kitu kimoja. Kuwa tutafanya biashara kwa amani bila kudhulumiana. Kwa sababu nyinyi watu wa madini nyinyi mnakuwaga matapeli matapeli. Unaweza kama mtu anamwambia kwamba oh, nitakupa pesa niletee mzigo, mtu anakuletea mali, mwisho wa siku unaanza kumzungusha. Mimi hizo mambo sitaki.
Kwa hilo usiwaze. Nimeshapoteza hela nyingi, nimekwambia mara ya kwanza. Hela ipo, usiwaze.
Yaliyomo yeye alikuwa hawezi kukuletea pete. Kwa sababu yaliyomo yeye hajui pete iko wapi. Hiyo pete nao mimi. Kwa hiyo kama wewe umesema unataka kufanya biashara, haina shida. Sasa kama wewe umesema unataka tufanye biashara, wewe usijali. Kikubwa tu niandalie pesa iliyokuwa inaeleweka. Tutafanya biashara muda wowote. Kama tulivyokubaliana. Mzigo huu hapa. Sasa basi, hapa hakuna mjadala. Kama unavyojua, siku zote pesa inakuwaga inaga
Mzamana. Kwa hiyo mimi sitaki mambo mengi. Nipatie pesa nikupe pete.
Kaka, hilo ondoa shaka. Pesa ipo nyingi na ya kutosha. Lakini nataka nihakikishe, je, mzigo huo ni wa kweli?
Kuona maana mimi uniamini.
Sio kukuamini, vijana wengi ni waongo. Anaweza akakwambia kumbe ni uongo. Sasa mimi nataka nijiridhishe moyo wangu. Je, ni kweli ama ni uongo? Pesa ipo nyingi tu ya kutosha.
Sikiza dada, nikwambie. Mzigo ni ule ule ambao mlikubaliana na Yaliyomo. Haujabadilika chochote. Unajua nyinyi wafanya biashara za madini, mimi nakuaga na wasiwasi. Na mimi hii ndo mara yangu ya kwanza kufanya biashara. Ndio maana nakuwa na wasiwasi. Ndio maana nimekuambia lete pesa nikupe mzigo wako.
Naomba kwanza nisaminishe.
Sawa. Niahidi kuwa tutafanya biashara bila kugombana.
Hela ipo kaka, una wasiwasi gani?
Pete hii hapa. Kumbe wewe. Naomba pete yangu.
Umekwisha chelewa.